Kabla sijaendelea na video yangu na sijasema mada ya leo hii, kuna kitu nimekiona mtandaoni nilitaka ujaribu. Unamwona huyu kuku, ukichukua kama hivi hapo, ukachora mstari huo hapo anaouchora hapo. Naona huo mstari. Alafu ukaja baadaye ukamwachia, yani huo kuku anaganda hapo kama vile kapigwa shoti. Unaona hapo ameachiwa. Hivyo yani anaganda kama hivyo ambavyo umeona hapo. Na kama utakuja kufuta huu mstari, yani huu mstari ukitoka, sasa sijajua kama anakuwa anauangalia sana huo mstari au kuna kitu gani anakuwa na hofu nacho ndio maana anaganda kwa mtindo huo. Lakini ukija ukifuta huu mstari, basi huyu kuku atakimbia. Natamani wewe mdau wa KingoFarm ukimaliza kutazama hii video uende ukajaribu kwa kuku wako, alafu uje hapa kwenye comment utuambie kwamba ili hichi kitu ni kweli kimefanya kazi kwako. Kwenye hii video ya leo ninataka nikuelekeze jinsi ambavyo unaweza ukatengeneza OTC ya asili. Vitu gani utatumia ili uweze kutengeneza hii OTC ya asili. Tunajua kwamba OTC huwa ni antibiotic ambayo inatibu magonjwa yanayosababishwa na virusi, lakini pia magonjwa yanayosababishwa na bakteria. Kwa mfano, kuku wako wakawa wanatoa muharo mweupe, yani kwamba wamepata ugonjwa wa gumboro. Ugonjwa wa gumboro tunajua kwamba unasababishwa na virusi. Kwa hiyo tiba ambayo unaweza ukatumia kwa haraka ni OTC. Kwa kuwakumbusha ni kwamba KingoFarm pia tunatoa elimu ya ufugaji, tunakuunga kwenye kundi la WhatsApp ili uweze kupata hiyo elimu. Kujiunga ni shilingi 5,000 kwa muda wa miezi miwili. Ukitoa shilingi 5,000 utakaa kwenye kundi kwa muda huo hapo. Na kule kwenye kundi labda nikwambie tunaelekeza vitu gani. Tunaelekeza namna ambavyo tunawalea hawa vifaranga. Kwa mfano hawa vifaranga unaowaona hapa ni namna gani tumewalea mpaka wamefika hapo. Hicho ndio tunachokielekeza kwenye kundi. Kwa hiyo tuna kuku aina tofauti, kuna Tanibdo, kuna Saso, kuna hawa kuku wa nyama. Kwa hiyo utapata mbinu tofauti tofauti za kuwalea kuku wako tokea wakiwa vifaranga wadogo mpaka wanakuwa wakubwa. Lakini pia unaweza ukapata vitabu vyetu kama vile kitabu cha tiba za asili. Hichi kitabu kina tiba zote za asili ambazo zinatibu magonjwa tofauti tofauti. Yaani magonjwa kama vile ya virusi na magonjwa mengine yote utatibu ukiwa na hiki kitabu. Hiki kitabu kinauzwa shilingi 10,000, kipo katika njia ya soft copy, tutakutumia kwa njia ya WhatsApp. Vile vile kuna kitabu hiki cha Safari ya Ufugaji. Kitabu cha Safari ya Ufugaji kina kanuni bora sana za kuchanganya chakula. Kama unataka uepukane na gharama za chakula au upunguze gharama za chakula, basi ukipata hiki kitabu cha Safari ya Ufugaji, humu utakutana na kanuni bora kabisa za kuweza kuchanganya chakula na ambazo zinatoa matokeo makubwa sana. Pia kuna hiki kitabu cha ufugaji wa broiler. Humu ndani utakutana na hatua moja baada nyingine namna ambavyo unaweza ukamfuga broiler mpaka kumuingiza sokoni. Humu tumetoa maelekezo yote ya namna ambavyo unaweza ukamfuga broiler. Uzuri wa hichi kitabu, humu ndani kina hadi makadirio ya namna ambavyo utawafuga kuku wako, gharama ambazo utatumia kuwafuga kuku wako ili uweze kuwaingiza sokoni. Na hizi gharama zimekuwa ni ndogo sana kwa kiasi kwamba ukiwaingiza kwenye soko lolote lile unaweza ukawauza na ukapata faida. Sasa huu mchanganyo wetu utahitaji vitu vitatu. Kwanza kabisa tutahitaji aloe vera. Ukiwa na aloe vera, majani matatu ya aloe vera yenye size kama hiyo hapo, kama hayo hapo unayaona hapo, yapo majani matano, ila wewe hapo utahitaji majani matatu. Pili utahitaji majani ya mpera, utahitaji majani ya mpera kwa ajili ya huo mchanganyo wako. Na mwisho kabisa utahitaji tangawizi. Tangawizi inatakiwa iwe na size kama hiyo hapo, hiyo ambayo unaiona hapo. Kwa hivi vitu vitatu utakwenda kutengeneza huo mchanganyo wako. Sasa sijasema kwenye majani ya mpera utaweka kiasi gani. Kwenye majani ya mpera utaweka robo ya jagi. Jagi tunajua kwamba lina lita 1, kwa hiyo robo yake ndio utayaweka mle ukiyachuma hayo majani ya mpera.
Kisha huo mchanganyo wako utablend vizuri kabisa. Ukikwisha kublend vizuri, utakuja kuchanganyia na maji lita 10. Utayachanganya kwenye maji lita 10. Kwa hiyo utakuwa tayari umeshatengeneza mchanganyo wako ambao utafanya kazi kama jinsi ambavyo OTC huwa inafanya kazi. Sasa ni kwamba wafugaji wengi huwa wananiuliza kwamba labda mimi nina kuku wangu wanakunywa maji sijui ndoo 3 kwa siku, nifanyeje? Maanake kila kitu hapo kama wanakunywa ndoo 3 kubwa, maanake ndoo ndogo ndogo hapo zipo 6. Kwa hiyo kila kitu unazidisha mara 6 kama unawachanganyia vyote kwa pamoja, au unaweza ukachanganya kwenye kila ndoo ndogo moja mpaka zote hizo 6 ukawa umechanganyia hivyo. Lakini kama una kwa mfano jaba hivi, unaweza ukazidisha mara 6 kwa kila kitu. Kwa mfano tangawizi utahitaji tangawizi 6, labda majani ya mpera, manake utahitaji robo ya jagi hiyo utahitaji mara 6, na aloe vera nimesema 3, hapo utazidisha mara 6, 3 mara 6 utakuja utapata 18. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo utafanya kwenye huo mchanganyo wako. Kwa hiyo nadhani mmeshaelewa jinsi ambavyo unaweza ukafanya, kama vile unawachanganyia kuku wengi. Na wafugaji wengine huwa wanauliza kwamba siwezi nikachanganyia na dawa ya dukani, yani kwamba hizi tiba za asili achanganyia na dawa ya dukani. Hapana, usichanganye tiba ya asili na tiba za dukani. Kama unatumia tiba ya dukani, tumia tiba ya dukani. Kama unatumia tiba ya asili, tumia tiba ya asili. Ila tiba za asili zina nguvu kubwa sana, zina nguvu kubwa sana, zinafanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo nawasisitiza, kama unao uwezo wa kupata kitabu cha tiba za asili, ni vema ukawa nacho, kwa sababu tiba nyingi zilizobainishwa mle zinafanya kazi vizuri sana kwa elimu.